Ebana mtazamaji wa Kasomo TV, hehe. Leo ALIKIBA ameweza kumjibu Master Jay bana. ALIKIBA amefunguka ya moyoni. Kumbe ALIKIBA anayewaga na maneno machafu kihivi. Hivi kweli ALIKIBA wa kumtukana Master Jay kwamba Master Jay ni shoga? Yeah, it's a. Hii ni hatari. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa ALIKIBA ameweza kuposti picha ya Master Jay akiwa anafanyiwa interview pamoja na picha ya BN na picha yake mwenyewe ALIKIBA, alafu akaandika ujumbe mzito, ujumbe ambao una maneno mazito kuhusu Master Jay. Sasa kabla sijakusomea ujumbe, nikupe info kidogo kuhusiana na sakata hili. Kumekuwa na stori mbalimbali ambazo Master Jay huwa anazianzisha kwa lengo la kuwafunza wasanii mbalimbali, kwa sababu tunafahamu Master Jay ni producer mkubwa sana wa zamani. Sasa amekuwa na tabia ya kufanya interview mbalimbali na kuwakosoa wasanii wa Bongo Flava, hasa wasanii ambao ni wakubwa kabisa, Diamond, ALIKIBA, Harmonize, Rayvanny, sijui Nandy, Zuchu. Amekuwa akiwakosoa na mara nyingi anavyokuwa anawakosoa waga inaleta matokeo ambayo ni hasi, kwa sababu watu wao au wasanii wao waga wanaonekana kama hawajapenda kitu hicho. Lakini mara zote hizo hawa wasanii wakubwa mfano Diamond, ALIKIBA wote hawajawahi kufunguka juu ya interviews ambazo waga anazifanya Master Jay. Sasa jana ambapo ilikuwa inafanyika mashindano ya Bongo Star Search na Diamond alikuwa kama mgeni rasmi katika tukio hilo. Kipindi amenyanyuka kuhusu kwa ajili ya kutoa nukuu zake pale, kuongea chochote kile ambacho anafeel kukiongea mbele ya watu wote, aliweza kumtaja Master Jay na kumweka katika eneo ambalo ni kubwa sana na kusema kwamba Master Jay ni godfather wa Bongo Flava, na interview ambazo waga anazifanya Diamond au interview ambazo waga anazifanya Master Jay huwa siku zote anazichukulia positive way, hajawahi kufili vibaya hata kidogo, kwa sababu Master Jay waga mara nyingi anawagonga au anawapiga sana nani maneno au wasanii wa WCB kwa zile za kudai kwamba WCB wanafanya sana kiki, vitu kama hivyo. Sasa Diamond jana ile alifunguka na kusema kwamba yeye hana chuki yoyote na Master Jay, na alimwambia face on face kwamba yule pale anamuona Master Jay anampa kabisa maneno yake kwamba yo Master Jay, wewe ni mtu bora na komenti zako, interview zako zile ambazo waga unazifanya mimi huwa nazichukulia katika positive way na waga najifunza. Atakasema kwamba ukimuuliza Estukizi atakupa ushuhuda wangu kwamba waga anaziangalia na anazichukulia katika upande wa positive way. Sasa nimekuwekea kipande cha Diamond kipindi ambacho alikuwa anampa shukrani au anamshukuru Master Jay kuhusu interview ambazo alikuwa anazifanya, japokuwa hizo interview ambazo anazifanya zimeleta balaa na ALIKIBA amefunguka mazito, anasema kwamba Master Jay ni shoga. Hiyo story inakuja sasa hivi soon baada ya kuangalia kipande cha Diamond akiwa anamsifia Master Jay.
Na niwaambie ukweli kabisa, Mungu wangu shahidi, kila mawazo yao wanayatoa mimi huwaga najitahidi sana kuwafanya. Yaani najifunza vitu vingi sana kupitia mambo yao wakiyasema, wakifanya interviews, wakizungumza hapa kwenye vipindi. Kakaangu Master Jay, Salama J pale, Zombi. Yaani pengine wao hawajui, lakini mimi ni watu ambao najifunza sana mziki wangu, career yangu kupitia maneno yao wao na maelekezo ambayo wanayatoa kuyafundisha kuhusiana, wakizungumza tu, wakichambua kuhusiana na sanaa, lazima nitakiwa tumwambia Zombi, unajua Master Jay anaongea hichi kitu usikipuuze, ujue kina mantiki. Yaani kiukweli kabisa na mimi kiukweli Master Jay nakushukuru. Na Zombi anajua mimi nachukuliaga yani positive kabisa, kwa sababu lazima napenda mtu ambaye anaongea kitu cha uhaki, either ni kichungu au kitamu, lakini kiwaki ndicho kitachotusaidia. Na Jay umekuwa unasema vitu vya uhaki, hata vingine ni vichungu kwetu kumeza, lakini ni uhaki. Na nikuambie ukweli, mimi najitahidi sana kuifanyia kazi kwa uwezo wangu na vile Mwenyezi Mungu.
Ya huyo ni Diamond Platnumz akitoa maua yake kwa Master J kuhusu swala la yeye kufanya interviews mbalimbali na kuwashauri wasanii. Na of course vitu vimekuwa vingi hapa katikati baada ya tamasha la Trace Awards ambayo lilifanyika kule Zanzibar. Zilikuwa ni tuzo ambazo zilikuwa zinagaiwa kule Zanzibar kwa ajili ya wasanii wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kule Zanzibar vilihappen vitu vingi sana kuhusiana na sound ilivyokuwa mbovu na jinsi ambavyo wasanii wa Bongo walikuwa wanasema kwamba hawakuweza kuperform live kama ambavyo wasanii wengine walifanya, kama mfano Fally Ipupa na Bien kutokea Kenya, na wakasema kwamba Marioo hakuweza kuperform live kabisa, alikuwa kama anaogopa, hakuweza. Lakini pia Diamond naye hivyo hivyo, lakini Alikiba hakuwepo, alikimbia bana, na wanasema kwamba Alikiba aliondoka kutokana na alishindwa kuwezana na wale ambao ni waandaji wa tamasha la Trace Awards. Na actually pia Master J alitoa comment yake kuhusiana na performance hiyo ambayo ilifanyika pale, na akasema kwamba wasanii wote wa Tanzania hamna ambaye anamweza Bien kutokea Kenya, yani hakuna hata umweke nani. So interview tofauti tofauti hapa kati zimepita, na akiwa anaongea kabisa live kwamba wasanii wa Bongo Flava hakuna ambaye anamweza Bien kuimba live. Sasa interview ambayo ameifanya Master J ambayo imeleta hili ambalo tunaliongelea sasa hivi ni amefanya interview na kumuita Alikiba kwamba ni mbana pua, hawezi kuperform live, hawezi kushindana na Bien. Akasema kwamba Alikiba aende akaimbe na watu kutokea kule India, akaimbe nao, maana wale pale ndo anabana pua, lakini Alikiba yeye anabana pua, hawezi kuimba live akafanana na Bien. Na akatoa maelezo ya kutosha kabisa, alikuwa yupo katika comfortable na anajiamini kabisa kwamba Alikiba hawezi kuimba live kwa sababu yeye ni mbana pua. Sasa baada ya interview kutrend siku ya leo, Alikiba leo bana amefunguka. Alikiba tunajifahamu ni mtu wa mambo mambo bana, waga ni mkimya na anaga hizo issue kabisa, na waga ukiona anafunguka ujue kweli kitu kimemtouch. Tunakumbuka kipindi kile wana bifu bifu na Diamond, iko hivyo hivyo, ukimwona anafunguka kweli kitu kimemtouch. Sasa Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti interview ambayo ameifanya Master J akimwongelea, lakini pia ameposti picha yake na picha ya Bien na ujumbe mzito ambao amedai kwamba Master J ni shoga. Amesema, Master J, umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani, unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unaropoka sana siku hizi, umesahau brandi yako ulioitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wanasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku za hivi karibuni. Alafu kwenye caption hapa akaandika neno upinde, alafu akaweka picha ya tango. Sasa kiutu uzima tunafahamu tango inamaanisha nini na upinde tunafahamu inamaanisha nini. Upinde ni kauli ambayo inaonyesha kwamba mtu akikwambia wewe ni upinde inamaanisha wewe ni shoga. You see? Alafu na hili tango ni ukija kiutu uzima tunafahamu kwamba mtu akiweka alama ya tango inamaanisha ni uume wa mwanaume. You know? Kwa hiyo sasa kusema kwamba aliweka kwamba hiyo kwamba una dalili zote za upinde, alafu kwenye caption akaandika upinde, alafu akaweka na alama ya tango, inamaanisha kwamba Master J analiwa, Master J ni shoga. Yo, kwa kweli ni imeni surprise hata mimi Alikiba kuongea maneno kama haya kwa producer mkubwa sana wa Bongo Flava hapa Tanzania, Master J. Of course tunampa heshima zake Master J, lakini kwa Alikiba kufanya kitu kama hiki do I say ni extra sana. Sasa yeah, huyo ni Alikiba bana, amefunguka mengi na amedai kwamba Master J ni shoga. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kwa karibu na sisi kwa stori zote. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.